Asante. Kwa majina naitwa Elibariki Fanueli Mlacha, ni mchungaji natokea Moshi. Mbarikiwe.
Naitwa Mchungaji Elihuruma, natokea hapa Kahama. Mungu awabariki sana.
Baadaye tutakuwa nao katika huduma na mambo yatakwenda vizuri. Niliwaambia watu wa Ijumaa, nikaambia ni ajabu sana. Mchungaji Elihuruma ni mchungaji, ana kanisa liko pale juu. Wiki nzima Galilaya. Sasa Galilaya kunani? Huo ni upendo wa kimungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hongereni kwa ibada nzuri. Mchungaji, hongera sana mama mchungaji kwa ibada nzuri. Kama nilivyojitambulisha mwanzoni, naitwa Mchungaji Elihuruma Kitali, natokea kanisa la TAG Sinai, karibu na shule ya Nyashindi pale, napatikana hapo. Mungu awabariki sana. Na pia namshukuru Mungu, pia Mchungaji Kagoma pia rafiki yangu, pia ni baba yangu wa kiroho, tumejuana miaka mingi sana. Na pia nipende kukupongeza, upo mahali sahihi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Upo mahali sahihi sana, ni jambo la kumshukuru Mungu, na wala usione kama vile uliingia kwa bahati mbaya hapa. Hapana, upo mahali sahihi sana, na Bwana akubariki sana. Na kwa wakati huu basi nitaomba tutaenda haraka haraka kidogo kwa sababu ya muda, na pia nikuombe kabisa uweze kutulia, tuende kwa pamoja kabisa. Na nipende sana kuwapongeza, tangu Jumatano tumekuwa mahali hapa kwa ajili ya semina, na leo pia tunaenda kuhitimisha. Mungu awabariki sana waliookoka na wengine bado watazidi kuokoka, na Mungu awabariki sana kwa kila mmoja aliyeweza kudumu katika semina hii. Hata kama basi ulikosa nafasi, lakini naamini hata leo utafanya kitu na utapokea kitu, naamini Bwana pia atakutembelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna kitabu umepewa, hiki kitabu ni cha Bifama. Hiki kitabu kinafundisha kwa habari ya kuzaa na kuongezeka, kulikuza kanisa la Bwana. Na hiki kitabu ni kizuri sana, na ukitaka nakala yake tutamwachia mchungaji. Kama utakuwa na shida atakwambia maarifa ya kupata nakala. Tuko pamoja wapendwa Bwana. Kwa hiyo naomba ufungue ile namba 14.
Ukurasa wa 14 imeandikwa masomo ya vitendo, kupanda kwa uaminifu neno la Mungu, maisha yanayozaa matunda tele. Kiini cha somo: andaa udongo. Biblia ni neno la Mungu. Wafuasi wote wa Kristo wameitwa kusikia na kujua maneno hayo. Biblia hufunza watu wote kusikia maneno ya Mungu na kuyaishi. Shetani hapendi watu wajue na kufahamu maneno ya Mungu. Shetani hupenda kuyachukua maneno ya Mungu kutoka kwenye mioyo yetu. Tunapoyasikia maneno ya Mungu na kuyaishi, maisha yetu yatakuwa na matunda.
Amina, asante sana. Hapa tunaona shetani kabisa apendi ulifahamu neno la Mungu, na kama apendi, lazima na uwe na maarifa uweze kumzidi maarifa ili wewe ulipende neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa juu anasema kwamba kulipenda neno la Mungu. Ukilipenda neno la Mungu litakuletea matunda ndani ya moyo wako, lakini kama ulipenda neno la Mungu halitaweza kuleta matunda ndani ya maisha yako ya kiroho. Naomba uendelee pale chini.
Andiko la ufunguzi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119:105.
Naomba mmoja asome hapo.
Hapa anasema kwamba neno la Mungu ni taa za miguu yangu. Hapa amejaribu kutoa mfano hai ili angalau uweze kuelewa vizuri zaidi kwamba kama ukitembea kwenye giza hautajua unaelekea wapi. Si kweli wapendwa wa Bwana eh? Hata kama wakati wa saa nyingine unatembea kwenye giza usiku, utachukua simu yako kwenye tochi utawasha, alafu utamulika mguuni kwako. Sijaona mtu anatembea kwenye giza alafu akamulika kule juu angani alafu akatembea, lazima atajikwaa. Kwa hiyo hapa anajaribu kutoa mfano halisi, anasema kwamba neno la Mungu ni nini jamani? Ni taa, kwamba zinamulika katika miguu yake, katika njia zake, kwamba hataweza kujikwaa. Naomba usome Zaburi hiyo haraka haraka kidogo.
Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Asante sana. Twende tuendelee simulizi pale.
Simulizi ya Biblia, panda mbegu. Utangulizi unatoa habari ili kufahamu simulizi. Yesu anazungumza na kundi kubwa la watu. Kundi hili la watu ni kutoka sehemu mbalimbali. Simulizi ya Biblia inaanza hapa.
Asante, tulia kwanza kidogo hapo. Yesu alikaa na watu wengi, watu mbalimbali. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana eh? Kwa nini alikuwa anakaa nao? Kuna kitu alikuwa anawapatia. Kuna maneno ya Mungu alikuwa anawapatia. Yesu akiwa na imani kwamba kile anachokisema hawa watu watakitendea kazi. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa kila mmoja ametoka nyumbani kwake amefika mahali hapa. Lengo la kutoka kule nyumbani unahitaji Mungu aseme na wewe, alafu neno la Mungu litendee kazi. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana eh? Haya, naomba uendelee eh?
Simulizi ya Biblia inaanzia hapa. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
Asante sana. Naomba sasa usikize kwa makini kabisa. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana eh? Sasa ukisema nitahubiri muda mrefu, pole. Usishangae nikamaliza kusoma alafu nikaenda kukaa, au sasa hivi nikaenda kukaa. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana. Kwa hiyo naomba usikize kwa makini kabisa eh?
Okay. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiviishie lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 8 na mstari wa 11 hadi wa 15.
Asante sana, nashukuru sana. Hili neno la Mungu ni jepesi sana, na kila mmoja hapa naamini analifahamu. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana eh? Na naamini kuna wengine wana mikanda hata ile ya Yesu wanaweka kwenye video wanaangalia. Hata Yesu alitolea mfano haya maneno haya. Yesu alikuwa na wanafunzi wake na alikuwa na makutano mbalimbali. Akasema kwamba kuna mpanzi siku moja alienda kupanda mbegu. Yule mpanzi ni kwamba alienda akaandaa shamba. Tuko pamoja wapendwa wa Bwana eh? Sasa akaandaa lile shamba, akalitazama, akaona lile shamba lina rutuba, linafaa. Sasa kuna mashamba mengine yana njia, kuna mashamba mengine yana miamba, kuna mashamba mengine yana kila hali ya katika kuliandaa lile shamba. Sasa Yesu akaona kwamba huu mfano nikiusema kwa wanafunzi wataelewa vizuri sana. Sasa na mimi naamini na huu mfano utauelewa vizuri sana. Huyu mkulima yeye Aliandaa. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Katika kwenda lazima utakuta umebeba chakula. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Utakuta umebeba nini? Chakula, maji ya kunywa, unaenda shambani. Ukijua kwamba hiki ninachoenda kukifanya lazima siku za usoni kitanisaidia hiki kilimo changu. Kwa hiyo hautakubali uende upoteze muda. Hata kama utakuta mtu anapiga story, hautakubali zile story. Kwa sababu unajua lengo lako, unataka uende kwa muda, uvune kwa wakati. Sasa huyu mpanzi yeye alipokwenda akaanza kuandaa shamba, akapiga nini? Baada ya kuondoa mawe, akaanza kuchukua na jembe, akaanza kuzunguka. Akajua kwamba shamba langu nimeliandaa vizuri, hakuna tatizo. Akapiga pengine na mluzi. Akajisikia raha. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Akajisikia burudani, akasema kwamba shamba langu nimeliandaa vizuri, hapa nikienda kupanda lazima kitaeleweka. Akajisikia furaha. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Sasa na Yesu akaona kwamba akianza kueleza haitaeleweka vizuri, ni bora atoe mfano kwamba shamba ni wewe na mimi. Yesu yeye ameshakwisha kutuandaa. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Ameshakwisha kutuandaa, anategemea sasa angalau tukazae, tuonyeshe faida. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Sasa yule mkulima alipomaliza kuandaa ile shamba akajisikia vizuri, akasema sasa karibu mvua zinafanya nini? Zinanyesha. Kila sehemu wakulima tunapishana. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Kule Moshi kawaida tukilima sisi kule Moshi hatusubiri mvua ianze. Sisi tunapanda kipindi cha vumbi kali ndio tunapanda mbegu zetu. Kwa hiyo na tunajua kwamba wiki hii lazima mvua itanyesha. Kwa hiyo tunapopanda tunaamini kabisa mvua itanyesha, na hatubahatishi, na Mungu anatusaidia. Mvua kweli zinafanya nini? Zinanyesha. Sasa huyu mkulima yeye alipoandaa shamba lake akachukua mbegu zake. Wengine tunalimaga ulezi, wengine karanga, wengine mtama. Kuna mbegu za kila design. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Sasa mkulima akafanya nini jamani? Akapita, akarusha mbegu zake. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Akarusha. Akafanya nini jamani? Akarusha. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Akijua kwamba atafanya nini? Atavuna. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Tia nini? Mbegu zake. Tuko pamoja pendwa Bwana eh? Huyu mkulima yeye anafanya kwa moyo kabisa.